Yesu ukimsema watu wanaokoka, watu wanaponywa. Haleluya, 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 haleluya! Makofi na vigelegele. Piga, maana Yesu ukishapiga naye stori nzuri, Yesu lazima aingie. Jioni ya leo nakushauri ingia kwa Yesu, piga stori vizuri na Yesu. Ukimpigia Yesu stori vizuri, Yesu anakuja, maisha yako yanabadilika, hautakuwa kama ulivyo. Kila ulipozungumza vizuri juu ya Yesu, mwanaume anakuja, mwanaume anakuja, mwanaume anakuja, mwanaume anashuka, na hapa atashuka, maana tunapiga stori zake, tunamhubiri yeye, hatuhubiri dini, hatuelezi dini, tunazungumza habari ya Yesu aliyekufa amefufuka. Yesu yu hai, anaokoa, anasamehe, anapeleka watu mbinguni. Kama unamwamini, hata kama ulikuwa jambazi, yeye atakuokoa, yeye atakusamehe. Hata kama ni jambazi, hata kama ni mwizi, hata kama ni changudoa, uchangudoa utaondoka. Machangudoa wanapokwenda kwa Yesu, Yesu anawageuza, hawaitwi machangudoa, wanaitwa watumishi wa Bwana. Wachawi, ukienda kwa Yesu hautawanga, hautaloga, hautakuwa nyama za watu, utakuwa mwanakwaya wa Yesu, utamuimbia Yesu, utashangalazi kwa Yesu. Ndio maana Yesu anawataka na wachawi waokoke, machangudoa waokoke, waganga waokoke, majambazi waokoke, watu wa dini waokoke, viongozi wa dini waokoke. Ninajua ni kiongozi mkubwa wa dini, lakini bado dhambi inakutafuna, dhambi imekukalia, huiwezi dhambi. Nataka nikuambie, njoo kwa Yesu akuokoe, njoo kwa Yesu akusamehe. Unakwenda kusali, unakwenda kuabudu, dhambi inakutafuna. Nataka nikuambie, ziko habari njema, yuko Yesu anayeokoa, yuko Yesu anayesamehe. Hawa jamaa walimzungumza vizuri, wakaanza kunena habari za Yesu. Bwana nampa tano hao jamaa. Sikiliza, akawauliza, jamani, ni mambo gani mnasema? Akasema, wewe kwani ni mgeni katika Israeli? Haujasikia haya mambo yamefanyika siku tatu tu? Huyu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tuliokuwa tunamtegemea, hatatukomboa, hatatusaidia, ndio msaada wetu. Viongozi wa dini walimkamata wakamuua bali wakamtesa, lakini Mungu amemfufua kutoka wafu, sasa yuko hai. Habari za mjini, Yesu amefufuka. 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 Nataka nikuambie, ingekuwa Instagram wakati huo ipo, WhatsApp, Twitter, Facebook, zote ni mitandao ya kijamii, ingelikuwa inaeleza habari moja: Yesu amefufuka, Yesu amefufuka. Wanawake, Yesu amefufuka. Wanaume, Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Watoto, Yesu amefufuka. Vijana, Yesu amefufuka.
Amefufuka.
Hiyo ndio habari ya mjini.
Yes.
Yesu amekufa, amefufuka.
Fufuka.
Hakuna habari nyingine mjini utakayosikia isipokuwa Yesu amekufa, amefufuka.
Yes. Amefufuka.
Na jamaa wanapiga stori kwenye kijiwe cha kahawa, kwenye kijiwe cha kahawa, yule jamaa kashafufuka bwana. Si tulifikiri matani bwana, walishasema kwa huyu baada ya siku ya tatu atafufuka. Si tukafikiri bwana ataibiwa tu, hawezi kufufuka, maana hakuna binadamu aliyewahi kufufuka. Lakini mwanaume Yesu peke yake amefufuka. Yuko Barazaidi, yuko Karmeli, yuko Karmeli, watu wa Karmeli, Yesu amefufuka. Yesu yu hai. Mwanaume ameanza kazi, ataiendeleza kazi ya Karmeli.